Ibanga lyona eryo.
Ninkwataho no kumbona maye nobona batalimba twali ebintu nk'ebisi. Kuja agenda na edit, akiedit akaweka YouTube anapiga hela.
Anauza. Sheria
Sasa hivi tunaona hapa tunachukua matukio hapa.
Kumbe hapo unaweza kutengeneza kama ana YouTube.
Hapa niko kwenye mkoa Hapa niko kwenye mkoa wa Kagera. Niko kwenye maeneo ya Kamachumu.
Mlima Bugonzi.
Huu ni mlima unaitwa Mlima Bugonzi. Unaona mazingira yalivyo mazuri. Tunaenda kwenye mto Bugonzi huko chini. Kuna sehemu inaitwa mto Bugonzi. Hayo ndio maeneo mazuri kabisa. Unaona jinsi mandhari ilivyo nzuri kabisa. Yaani raha kabisa. Wewe ambaye hujui mkoa wa Kagera, hapa unaweza kuangalia kwa namna hii ukafurahia kabisa. Yaani burudani kabisa, maisha mazuri. Huku ukiwa na hela zako, Mungu amekujalia fedha zako, njoo kanunue ardhi, kanunue viwanja huku, kajenge, ukawekeze. Utafanikiwa sana ndugu yangu. Huku ni pazuri. Hebu chukua tu hatua ndugu yangu, popote pale ulipo, kama uko Kongo, kama uko sehemu yote, pande zote za dunia, kama uko Uganda, kama uko Kenya, kama uko Tanzania, mahali ulipo popote pale, kawekeze katika mkoa wetu wa Kagera. Tunaupenda sana mkoa mzuri. Unaweza ukalima miti kama unavyoona, hii inaitwa mipaini. Paini kabisa, hii paini mizuri kabisa. Lakini kule juu kuna miti inaitwa mikaratusi mizuri kabisa, kuna migrivelia, miti mizuri kabisa. Unaona milima ilivyokaa vizuri, mandhari nzuri kabisa, safi sana. Unaona kuna mabonde mazuri, hali ya hewa nzuri, safi kabisa, inapendeza sana, burudani. Kuna baridi, unaona kuna mabonde mazuri kabisa, safi sana. Unaona milima eh? Ya, unaona milima safi kabisa yani. Yani ni burudani. Wewe umechelewa wapi ndugu yangu? Fanya haraka, fanya haraka, fanya Waswahili wanasema fanya shasha. Fanya shasha, njoo kanunue ukawekeze huku viwanda, weka viwanda. Umeme upo wa kutosha, barabara nzuri, maji yapo mazuri, yako vizuri kabisa, mito ya maji safi, milima safi, hali ya hewa safi. Mkoa wa Kagera hapa tuko kwenye wilaya ya Bukoba vijijini, tuko kwenye wilaya ya Muleba. Hapa tumefika kwenye wilaya ya Muleba, tunaelekea kwenye wilaya ya Bukoba mjini. Unaona mazingira safi, barabara safi, miti safi, hali ya hewa safi. Ya, Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Ningependa nichukue maeneo mengi muone jinsi ilivyo, lakini sasa muda hautoshi kwa sababu nikisema kwamba nichukue matukio yote, hii simu itajaa kabisa. Lakini in short, mazingira yetu yako vizuri namna hii. Barikiwa sana.